Shule Padre Cleophas Kimario, mpendwa Padre Masomo, mlezi pamoja na mwalimu katika hii shule yetu, lakini pia wakili wa baba paroko katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Lourdes Kilema, mpendwa Padre Gasto, katibu wa askofu na MC wa askofu, wapendwa masista, wapendwa walimu wa shule hii pamoja na wahudumu wote, wapendwa wazazi, majirani ambao mnasali pamoja na sisi, wapendwa vijana wetu wa Moshi Catholic Online TV, wapendwa wanafunzi wetu, tumsifu Yesu Kristo. Tumekuja katika misa hii takatifu kwa malengo matatu makubwa. La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mwaka wa 2024. Lakini pia kuwakaribisha nyinyi wanafunzi wetu wapendwa, na hasa kidato cha kwanza katika mwaka mpya wa masomo. La pili ni kuja kwa unyenyekevu na imani kubwa kuomba baraka za Mungu Mwenyezi na ustawi wake katika shule hii yetu ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Na ya tatu ni kuwatia moyo katika safari iliyoko mbele yetu ya mwaka wa Bwana wa 2024. Kwa hiyo kwa kuanzia hilo la kwanza, tunapenda tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa zawadi, kwa hii tunu mpya ya mwaka wa 2024. Tumpe Mungu utukufu kwa hilo. Wanafunzi mmerudi, mlitoka hapa mwaka jana tukiwa kwenye ule mwaka wa 2023, na sasa mmerudi hapa tukiwa katika zawadi mpya. Mmeianzia huko nyumbani, wengine walezi pamoja na mapadi kwa sababu ya nafasi zao walikuwa hapa hapa, lakini mmerudi katika nyakati nyingine za Mungu Mwenyezi. Mmerudi katika nyakati za hizo ambazo zimefunuliwa kwetu na Mungu mwaka wa Bwana wa 2024. Hatuko tena 2023, tumeshahama. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo zawadi kubwa namna hiyo, ambapo sisi tunajikuta bila mastahili yetu. Na sasa kama tumeshaingizwa hapo, tukaingia katika mwaka wa masomo. Mwaka wa masomo. Muko kwenye mwaka mpya wa masomo 2024. Na kwa kadiri ya taratibu zetu sisi wa Kristo, tukiwa tunatambua kwamba bila Mungu, bila Yesu, sisi hatuwezi neno lolote. Bwana Yesu anatuambia, anaweka bayana kabisa katika Injili yake takatifu, Yohani sura ya 15 mstari wa 5, bila mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Lakini tena Mzaburi anatuambia neno hilo hilo katika ile Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na kuendelea, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Tukiwa tunatambua hilo kwa mioyo iliyojaa imani na unyenyekevu mkubwa, tunaanza mwaka wa masomo tukiomba baraka zake, tukiomba ustawi wake. Bila yeye sisi hatuwezi. Tunalitangaza hilo kwa mioyo iliyojaa unyenyekevu kabisa. Udogo tunatambua kwamba ni yeye anayemimina baraka zake kwetu na mambo yanakwenda. Tunaomba baraka zake katika shule hii yetu Sio shule mpya, sio shule changa hivi, lakini ni shule ambayo ina wanafunzi wachache bado. Tungependa namba yake iwe kubwa mpaka kwenye 200, 300, 450. Shule yetu ina uwezo mkubwa wa kupokea mpaka watoto 400. Naona mazingira yenyewe yalivyo makubwa. Kwa hiyo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu sana, tunaposhukuru sana juhudi kubwa zinazofanywa na mkuu wa shule Padre Cleophas Kimario pamoja na wasaidizi wake Padre Masomo, lakini pia bodi ya shule, lakini pia mwenyekiti wa mapadi jimbo, bado tunapowashukuru kwamba kwa kweli kumekuwako na baraka na ustawi tukilinganisha na miaka mitatu tulipokuwa, kumekuwako na ustawi mkubwa sana unaotutia moyo. Sio wanafunzi tu kuongezeka kwa namba, lakini hata mazingira. Mazingira yanapendeza. Mazingira yanapendeza. Wanafunzi mliopo mnapendeza. Nyuso zimejaa furaha, nyuso zimejaa shibe, kwamba ni watu ambao mko vizuri hapa. Nyuso zinatutia matumaini. Tunaposhukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo na wale wote ambao wameshiriki katika baraka tunayoiona kwenye shule hii, ustawi tunaoona katika shule hii, alama za matumaini, alama za ubichi tunazoziona katika shule hii, lakini bado hatujaridhika, na hivi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu amimine baraka zake na ustawi wake mahali hapa. Na kwa namna ya pekee leo tunaposali misa ya Roho Mtakatifu, tunamkimbilia Mungu Roho Mtakatifu aliye roho wa mwanga, aliye roho wa elimu, aliye roho wa uelewa, the spirit of light, the spirit of knowledge and the spirit of understanding. Roho Mtakatifu anaye mapaji mengi, lakini sisi tunapotambua tuko kwenye mwaka mpya wa shule, tunaomba Mungu Roho Mtakatifu amimine roho wa mwanga hapa, roho wa mwanga kwa walezi, kwa wanafunzi, kwa wahudumu, ili waweze kutambua daima mapenzi ya Mungu, waweze kuona wepesi katika shughuli zao. Nyinyi wanafunzi muone wepesi, mwe wanafunzi mnaopokea mambo kwa haraka mnapofundishwa, kama mmejawa na hiyo zawadi ya Roho Mtakatifu, Roho wa mwanga, masomo mnayofundishwa mtayapokea kwa wepesi sana, mtayaelewa vizuri na kwa uhakika na kuyafurahia. Roho Mtakatifu ni roho wa furaha pia, analeta furaha. Kwa zawadi hiyo ya mwanga wa Roho Mtakatifu, mambo yatakuwa mepesi sana kwenu. Mtakuwa ni watu wa kuelewa mapema sana yale mnayofundishwa na kuyafurahia na kuyahifadhi pia katika akili zenu na katika nafsi zenu. Roho Mtakatifu ni roho wa mwanga. Anaondoa magiza, anaondoa mahangaiko, anaondoa yale mambo ambayo yanaonekana ni magumu sana, ni kama yamefungwa, alafu mara moja giza linaondoka. Unapokea kwa uwepesi, unapokea kwa furaha na unapokea kwa uchangamfu. Unataka kuyachangamkia hata kuyaeleza wewe mwenyewe. Huyo ni roho wa mwanga, tunamhitaji sana katika shughuli zetu na hasa katika shughuli za masomo, shughuli za kujifunza, shughuli za kutambua nini mapenzi ya Mungu, tufanye nini sasa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho wa mwanga. Roho wa mwanga. Roho Mtakatifu ni roho wa elimu, ndiyo elimu yenyewe. Ndio elimu yenyewe. Elimu ile ya juu kabisa ya kimungu. Kama ndio hivyo, tunamkimbilia yeye aliye roho wa elimu, aliye roho wa uelewa, awe pamoja na sisi. Kuna mambo mengine ambayo mnaweza kufundishwa mnaona ni magumu kweli, Unapoingia kwenye physics, kwa mambo ya chemistry, Kiingereza, mahesabu, unaona sasa hapa mambo hayaingii kabisa. Lakini kwa vile sisi ni wapenzi wa Mungu, ni wapenzi wa Yesu, Yesu alisema msiogope, ninakwenda ili niwapelekee, ili ile msaidizi wangu aweze kuja, yaani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye huyo tunayemsema ni nani? Ni roho wa mwanga, ni roho wa ibada, ni roho wa elimu, ni roho wa uelewa, understanding. Kwa hiyo akiwa pamoja na sisi tutaona kwamba mambo yatakuwa mepesi sana. Sio kwamba hakutakuwa kuna ugumu, ugumu utakuwepo, lakini tunapomkimbilia mara moja unaona giza linatoka. Unashangaa, unaelewa mambo kwa furaha, unayachangamkia na unataka hata wewe mwenyewe kuanza kuwa mwalimu huko darasani. Umeshaona mambo namna hiyo? Wakati ambapo darasani unaelewa kitu vizuri kabisa mpaka unatamani tena kueleza wewe mwenyewe kama mwalimu anavyoeleza, si kweli? Yaani unafurahia mpaka wakati mwingine unanyosha mkono unataka kumsaidia mwalimu ueleze vizuri zaidi, si kweli? Ni wangapi wako hapo? Wangapi hapo? Yaani darasani kuna wakati mnapopata unaelewa vizuri mpaka unasema ngoja sasa ninyoshe mkono nieleze vizuri hata kuliko mwalimu. Ni wangapi? Aha, yani kumbe mnaweza kueleza vizuri kwa teremsheni mkono. Yaani hiyo sio unyenyekevu pia. Yaani mnataka kuwa walimu. Maana nimewauliza yani mnataka kueleza vizuri hata kuliko mwalimu. Yaani unaelewa kitu, yani kinakuingia, unapata furaha, unainuliwa ndani na hivi unaona kwa kweli ngoja hata nionyeshe mkono nieleze jambo hili hata vizuri kuliko mwalimu anavyoeleza hapo mbele. Sasa nyinyi mkanyosha mkono mkasema ndio. Kwa hiyo nyinyi mnataka kuwa walimu na kuteremsha uwezo wa walimu. Hapana, hapo sasa nyinyi hata kama unaelewa mnakuwa wanyenyekevu tu, unafurahia kuna nani sasa, oh thank you Jesus, oh wonderful, oh thank you Jesus, thank you Jesus. Lakini usimwambie mwalimu, can you come please, I would like to explain better than you. Hapana, you cannot be better than the teacher. Huwezi, bado nyinyi mnafundishwa. Lakini hii inatokea mara nyingi sana tunapokuwa ni watu wa sala. Tunapokuwa ni watu wa sala, tunaponyenyekesha kwa Mungu Mwenyezi aliye na baraka zote, aliye na zawadi zote, na hasa zawadi ya Roho Mtakatifu. Anatupelekea zawadi ya Roho Mtakatifu, tunaona mwanga wa pekee, tunakuwa na uchangamfu wa pekee, tunaelewa mambo kwa uwepesi sana na kuyafurahia. Hiyo ipo hasa kama tuko watu wa sala, kama ni watu ambao tunamkimbilia Roho Mtakatifu aliye roho wa ibada, aliye roho wa mwanga, roho wa elimu na roho wa uelewa. Kumbe ndugu zangu, ndio sababu hiyo tunakuja hapa hasa tumuombe Mwenyezi Mungu atumiminie Roho Mtakatifu, roho wa mwanga, roho wa ibada, roho wa elimu na roho wa uelewa, understanding. Kuelewa, understanding, kuelewa ni fadhila muhimu sana. Usipoelewa sasa huwezi hata kwenye mtihani kufanya chochote. Huwezi kutoka hapa ukiwa na utajiri, ukiwa na utajiri wa elimu. Sisi tunataka mkitoka hapa, wale wa form 4 wanapotoka, mnatoka na elimu. Yaani unapotoka hapo kwenye gate hapo, kama unaenda form 5 na 6 mahali pengine, unatoka na utajiri fulani kutoka huku kwenye ile eneo la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Lakini hiyo hatuwezi kuipata sisi wenyewe hivi hivi tu. Tunamkimbilia Mungu aliye chanzo cha baraka zote, aliye chanzo cha zawadi zote, hasa kwa kumpitia Roho yake Mtakatifu. Kumbe ndio maana tuko hapa. Tumefika kuiombea shule yetu baraka na ustawi wa kiroho na wa kimwili. Tunapomshukuru na kuwashukuru wale wote ambao wanahangaika sana kufanya mahali hapa iwe ni bustani ya elimu, iwe ni bustani nzuri ya elimu, bustani nzuri ya kuinuliwa katika mambo ya juu kimaadili, kiroho, lakini pia kitaaluma. Tunaposhukuru kwa alama zilizoko za matumaini, lakini bado tunarudi kwa Mwenyezi, hasa tunapokuwa kwenye mwanzo wa mwaka, tunaomba atumiminie wingi wa baraka zake, wingi wa ustawi wake katika kipindi hiki cha mwaka wa masomo 2024. Na jambo la mwisho ni kujitahidi daima kufanya bidii, kuongeza bidii, kuongeza bidii katika kuwa watu wazuri zaidi.
Kiroho, maadili, nidhamu, taaluma. Ni muhimu sana. Mfanye bidii zaidi, mkue, mjiongeze, msibaki hapo hapo tu mlipo. Kuna watu wanaopata alama 45 hapa. Unafurahia kupata alama 45 kwenye mahesabu? Si mngetamani kupata 95? Sasa usiwe tu kwamba usikae hapo kwenye 45 unasema zinanitosha. Zinakutosha kwa vipi? Nani anaridhika na 45? Kwa hiyo ni lazima kujiongeza, kujitahidi daima, muende mbele. Muende mbele zaidi, muende kwenye 55, muende kwenye 65, 75, 85, 95. Kwa hiyo ni lazima kuweko na juhudi ya pekee kabisa kwenda juu zaidi. Kuweni na juhudi ya kubadilika na kufanya vizuri zaidi. Kama tuko kwenye mwaka mpya wa 2024, basi huwa daima tunatangaza mwaka mpya mambo mwaka mpya mambo mapya. Sasa utakuwaje mambo mapya wakati ambapo uko kwenye 45 tu kila wakati? Yaani mwaka juzi ulikuwa 45. Ukiwa form 1 mwaka 45. Alafu ukiwa form 2 45. Ukiwa form 3 45. Sasa hapo hamjapiga hatua, hakuna bidii. Ni lazima kuweko na bidii kubwa kabisa. Kubwa kabisa ya kukazana ili kufanya vizuri zaidi, kujiongeza, tusibaki pale pale tu tulipo. Kwa hiyo kwa msaada wa neema ya Mungu, kwa msaada wa walimu mnaweza kufikia hapo. Kumbe tunawaomba mjitahidi sana kuongezeka, msibaki pale pale mlipokuwa mwaka jana. Mwaka mpya 2024, mambo mapya katika mwaka wa masomo 2024, mambo mapya katika maisha ya kiroho, mambo mapya katika maisha ya nidhamu, mambo mapya katika maisha ya maadili, mambo mapya katika maisha ya taaluma. Yaani mkue, mwende zaidi. Na hapa itawezekana kabisa kama mnamweka Yesu katikati ya maisha yenu. Hii shule yetu ni shule ya Kikristo. Ni shule ya kanisa, ya kanisa Katoliki. Na hapa tunataka yani itawaliwe hii shule na kitu kinachoitwa Catholic Identity. Catholic Identity maana yake ni nini? Catholic Identity ni nidhamu, ni shule ambayo imetawaliwa na roho ya nidhamu, roho ya maadili, roho ya taaluma, roho ya Yesu. Yaani kule ndani kabisa unakuta Yesu ndiye yuko huko. Yaani kuna nguvu ya Yesu huko ndani. Identity ile. Identity kwa Kiswahili tunasema nini? Ni nini? Kitambulisho, lakini hapo bado ni maskini. Ni zaidi hapa. Identity pale ni ile tabia ya ndani, tabia ya ndani kabisa. Ile kile kiini ambacho kiko kule ndani kabisa ni nini? Ni Yesu. Identity, Catholic identity, yani Yesu, yani Mungu yuko ndani kabisa, ndiye moyo wa shule, yuko kule katikati na anajifunua, anamwaga baraka zake, anamwaga neema zake, anamwaga vipaji vyake katika shule. Kwanza kuanzia kwenye hiyo mioyo, moyo wa mkuu wa shule, mioyo ya walimu, ya walezi, mioyo ya wahudumu, ya wanafunzi, na yale yote wanayofanya unaona yana ustawi wa ajabu, yanajionyesha, yanajifumua. Kule ndani kuna Yesu, kule ndani kuna Mungu. Yaani kwa maneno mengine, identity yetu au kitambulisho chetu au tabia ya ndani kabisa iliyoko kwenye shule ni Yesu, ni Mungu, ni Roho Mtakatifu, yuko kule ndani ya shule na anajifungua. Anajifungua kwa jinsi ambavyo watu wanaonekana ni wazuri, maana matendo yao sasa si matendo yao wenyewe, ni matendo yanayofumuka katika moyo wa Yesu, yanayofumuka katika moyo wa Mungu, katika moyo wa Roho Mtakatifu. Kwa Catholic identity ni kitu kizito sana, ni kwamba shule itawaliwe na Mungu, itawaliwe na Yesu. Tabia ya shule iwe ni tabia ya Yesu. Yani ukiingia kule ndani unafurahi, kuna ustawi, kuna vitu ambavyo vinakufurahisha, Vinakupa faraja. Yaani ukiangalia unapoingia tu usafi, ukiangalia bustani, ukiangalia wanafunzi walivyo vizuri, yani nyuso zao zilivyo vizuri, yani walivyojawa na macho yanaonyesha kweli kwamba sisi ni watu ambao tuna kitu, tunataka kusema kitu, tumejawa na elimu. Yani unafurahi. Ukienda katika administration unakuta mambo yako hivyo hivyo. Catholic identity, kitu kizito sana. Kwa hiyo ni lazima kukazana sana, kufanya bidii kufika hapo. Hamwezi kubakia tu mnasema mnatosheka, lazima kujiongeza. Mmesikia katika Injili. Injili Yesu anawaambia wale mitume, msichukue chochote, fimbo tu, wala msichukue mkate, wala msichukue mkoba, nendeni hivyo hivyo tu. Yaani utajiri wenu uwe ni Yesu, na kule mnapokwenda mpeleke huo utajiri, mkawapelekee watu. Tukiwa na Yesu tutaenda mbali sana. Na hapa mnaona tunavyokazana, hiyo Catholic identity, hiyo tabia ya kanisa Katoliki, tabia ya Yesu ionekane mahali hapa. Hapa kuna mapadi. Kila siku kuna misa takatifu hapa. Kweli au uongo? Ehe, zawadi kubwa sana. Sijui mnaionaje nyinyi? Zawadi kubwa sana. Ile sadaka takatifu ya wokovu wetu, sadaka takatifu ya Kalvari inaadhimishwa hapa kila siku na mnashiriki. Sasa Mungu anateremka hapa. Yule Yesu aliyekufa na akafufuka Jumapili ya asubuhi inafanyika hapa kila wakati. Kila siku hapa kuna Pasaka. Kuna Jumapili ya Pasaka hapa. Mnashiriki, mnaadhimisha fumbo la Pasaka, mateso, kifo na ufufuko. Mna habari hiyo? Hamja. Sasa mapadi mwafundishe. Yaani mambo mnayofanya hapa, yaani kwanza nyinyi tu ni alama ya Kristo. Sijui kama wana habari na nyinyi au mnaona tu wa kawaida tu. Alafu tena, yani mnapoingia kwenye ibada takatifu ya misa, mnaadhimisha ile sadaka kuu ya wokovu wetu, ile sadaka ya Kalvari ile tuletea wokovu. Yaani fumbo la Pasaka linaadhimishwa, linamiminwa hapa kila siku ya asubuhi katika misa takatifu. Tunaadhimisha ile sadaka ya Yesu mwenyewe. Yesu anakuja tena hapa, anaunganisha mbingu na dunia huku ndani huku. Sasa kitu hicho ni cha maana sana. Na hapo ndipo tunaposema kwamba tunarudi kwa Yesu. Yesu aitawale shule, awe ndiyo senta ya shule, awe kiini cha shule. Kwa hiyo kama mna Yesu, ni kwa nini msishinde? Yaani hapo mna baraka ya hali ya juu. Yesu si mwalimu, mwalimu wa juu kabisa, very intelligent teacher wa juu kule. Yaani anatoa neno moja tu, watoto wanashangaa. Ukweli ni kitu gani? Yaani wanamuuliza Yesu, je, ukweli ni kitu gani? Walishangaa ukweli ni kitu gani? Kumbe iko juu kule, anawaeleza vitu vya juu kabisa. Ukweli ni tunu ya kimbingu. Amesha akaitoa hivyo wakati wa mateso yake. Na wanashangaa, wanamwambia ukweli ni kitu gani? Juu yenu sasa mkatafute ukweli ni kitu gani? Mimi nimeshawafundisha. Ni mwalimu wa juu kabisa. Kwa hiyo kwa nini msiende juu? Kwa nini msiende juu? Na shule hapa imetawaliwa na mwalimu wa walimu. Kumbe tunawaomba sana, iwe ni mkuu wa shule, iwe ni walimu naofundisha hapa, iwe ni wahudumu, iwe ni nyinyi wanafunzi, wote kwa wote mfanye bidii ya kujiongeza katika mwaka wa 2024. Usibaki hapo hapo tu, wala katika maisha ya kiroho, wala katika maisha ya nidhamu, wala katika maisha ya maadili, wala katika maisha ya taaluma. Ni lazima ukue, uende juu zaidi, ubadilike. Na hapo utasema kwa kweli mwaka 2024 kweli ulikuwa ni mwaka mzuri. Tulianza kwa kuomba baraka za Mwenyezi Mungu, kwa kuomba ustawi wa Roho Mtakatifu, na kweli tumeuonja. Kumbe ndugu zangu, tunaomba hilo mulishike. Tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya mwaka 2024, na leo tunamshukuru kwa namna ya pekee kwa mwaka mpya wa masomo 2024. Tunashukuru kwa alama za matumaini zilizopo, lakini bado haitoshi. Tunarudi kwake tukimuomba kwamba atuinue zaidi, na yupo tayari kutuinua. Tuonyeshe ushiriki, tuonyeshe ushiriki, tukue zaidi, tukue zaidi, tujiongeze zaidi katika yote ambayo nimeyataja. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi. Tumsifu Yesu Kristo.